Kabla ya ujenzi wa nyumba hii ambayo tumeijenga wenyewe Ofisi ya Rais kupitia mradi wetu wa TASAF, lakini kwa jitihada na nguvu kubwa ya wananchi pia, TASAF tumefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba Watanzania wanaoishi huku wanapata huduma stahiki kwa wakati. Kabla ya ujenzi wa nyumba hii, mganga aliyehudumia hapa alitembea takriban kilomita 10 kila siku kuja kutoa huduma. Na leo tumefanikisha ujenzi wa nyumba hii. Maana yake sasa mganga anaishi hapa hapa na huduma zinatolewa hapa hapa, na hii ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwenda kuleta ukombozi, kwenda kuzinyanyua kaya zenye hali duni. Na sisi tumefanya hivi kwa ujenzi wa nyumba ya mganga, lakini pia miradi yetu ya TASAF inakwenda pia kujenga zahanati, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa shule za awali. Na Mheshimiwa Rais ametupatia fedha za kutosha kuhakikisha kwamba tunapita kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, wilaya kwa wilaya, tujiridhishe sehemu ambako kuna mapungufu, sehemu ambapo Watanzania wana uhitaji, hasa ujenzi wa madaraja, ukarabati wa miundombinu mbalimbali, ili kuweza kunusuru maisha ya Watanzania hasa wa kawaida. Na hii ndio maana sababu rais wetu ametupatia takriban trilioni 2.03 katika awamu hii. Nilisikia maneno hapa kwamba wananchi walikuwa na hofu pengine miradi hii sasa imesimama. Nataka mkawaambie Watanzania wote kwamba rais wetu wa awamu ya sita amefanya nyongeza kutoka asilimia 70 mpaka asilimia 100. Maana yake ni kwamba kupitia miradi ya kwenda kuondosha maisha ya Watanzania wenye hali duni, sasa tutapita kila kijiji, kila kitongoji, tutajiridhisha, tuhakikishe hakuna kaya yenye hali duni itakayokosekana. Kila mmoja wetu mwenye sifa na hadhi ajumuishwe kuwa miongoni mwa familia zinazoshikwa mkono na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumekusudia kuwafikia Watanzania takriban milioni 1.5 milioni, kaya milioni 1.5 milioni ambao ni sawasawa na Watanzania takriban milioni 15. Tutapita kijiji kwa kijiji. Leo tuko hapa Kagongo, tukitoka hapa tunakwenda kwenye vijiji vingine ili tuweze kukagua miradi yetu, tuweze kujiridhisha kwamba Watanzania wanaoishi katika hali duni wameshikwa mkono na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ametuongezea bajeti kama ambavyo nimesema kutoka asilimia 70 mpaka asilimia 100 ili tumguse kila Mtanzania, kwa sababu ninatambua kwamba yako maeneo ambapo baadhi ya kaya hazikuguswa na mradi huu. Sasa kipindi cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hakuna kaya itakayokidhi vigezo ambayo itaachwa hapa nchini.
Makazi yangu kabla ya kujenga hii nyumba nilikuwa naishi nyumba hii, nafikiri mnaiona.
Hii hapa.
Hii hapa Nyumba ya nyasi.
nyumba ya nyasi.
Lakini baada ya kuingizwa kwenye mchakato huu wa TASAF nilianza kujipanga taratibu na mwenzangu ili tuondokane na hali hii. Tukakubaliana tukaanza kufuga vikuku vya kienyeji. Lakini Mungu akabariki vikawepo, tukawa tunauza kwa mpigo kama vikuku 10, vinane, tunanunua bati moja mbili, tunakusanya kusanya. Mwisho wa siku mwaka jana nikaona pana hii nyumba mwisho itatuangukia. Hivi vikuku vilivyobaki acha niviuze vyote, tukamilishe hili tuhame tutoke huku lisituangukie.
Sawa sawa.
Basi tukawa tumetengeneza hivi, tukahamia hata kabla ya kusafisha. Nafikiri mnaona hatujasafisha.
Ndiyo.
Nilihofu kwamba hili jengo lisije likawaangukia watoto.
Hongera sana.
Mimi nawashukuru wote viongozi wa kitaifa kwa mpango huu ambao ni wa kutunusuru sisi tulio na hali za chini.
Ndiyo.
Kwa kweli kwa hali hii naomba muendelee. Inapendeza na ninaamini ni wengi ambao walikuwa kama mimi kidogo wamenufaika na kutoka hatua moja kwenda hatua ya pili.
Ndiyo.
Sasa nilikuwa nafikiri baadaye kwa kuwa nimeshafikia hatua hii nianze tena kufuga vikuku kwa ajili ya kutafuta angalau matumizi sasa ya familia nitakuwa napataje. Wakiwa wametulia sasa.
Hongera sana. Tumejionea mzee wetu hapa ametokana na nyumba ya nyasi ambayo ilikuwa inataka kumwangukia yeye na familia yake. Mnaweza kuiona namna ilivyo. Na sasa ametengeneza nyumba ambayo ni imara, madhubuti kabisa. Jitihada hii uliyoifanya wewe, sasa tunategemea kila mnufaika nchini ataweka jitihada hii.
Sawa.
Dhamira yetu kama serikali ni kuondokana kabisa na familia au kaya ambazo zenye utegemezi.
Sawa.
Tunataka mjitegemee wenyewe.
Sawa sawa.
Tunataka muondokane na nyumba za nyasi kama ambavyo wewe umefanya.
Naam.
Mkaja kwenye nyumba nzuri kabisa ya tofali za kuchoma, nyumba ya kisasa kabisa. Mimi niwape taarifa na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Amenituma niwaambie kabla ya Christmas Wanufaika wa vijiji vyetu vya Kagongo na maeneo mengine ya mkoa wa Kigoma na vijiji vingine nchini watanufaika kwa kile ambacho kitatolewa na Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Rais, kupitia mradi wa TASAF. Kwa hiyo mjipange vizuri, yale matumizi mliyoyafanya mkapata nyumba, sasa fedha zitakapokuja fanyeni matumizi vizuri, ili ile miradi ya ufugaji ambayo mlikuwa mnaianzisha sasa muirejeshe, ili hata mradi huu utakapokamilika ninyi wenyewe muamue sasa, mseme sasa TASAF sisi basi. Kwa maisha tuliyoyapata na ufugaji tunaofanya sisi tumejitosheleza, tumefanikiwa kuvuka kwenye kiwango
za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.